Tarehe 29 kumekuwa na mambo mawili. Wapo wanaosema tarehe 29 tunakwenda kutiki. Wapo wanaosema tarehe 29 tunakwenda kupiga kura na tunalinda kura. Wapo wanaosema tarehe 29 tunaandamana, na tupo tunaosema tarehe 29 tunakwenda kupiga kura na wakizubaa CCM tunawaibia wao. Sisi hapa. Yaani sisi tunakwenda kupiga kura na wakizubaa CCM tutawaibia wao. Sasa nataka nimalizie kwa kusema nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ni ya upendo, nchi yetu ni ya usikivu. Yapo mambo madogo madogo ambayo tunaona kama tunataka kuitoa nchi yetu kwenye amani, lakini kimsingi nchi yetu ni ya amani. Tunafanya shughuli zetu, kama tunabuguziwa ni kidogo, lakini amani ipo. Na kama kuna changamoto zipo, lakini ni changamoto ambazo tunaweza kukaa nazo tukaziondoa. Nataka nitume salamu. Tarehe 29, jukumu la Watanzania ni moja tu, ni kwenda kuchagua viongozi wanaotosha, viongozi wanaokidhi haja za wananchi, viongozi wanaokwenda na wakati huu tulio sasa, na si viongozi wengine, ni viongozi wa chama cha wakulima. Wapo watu wanaosema kwamba tarehe 29 twendeni tukaandamane. Wapo wanaosema, na mimi siwakosoi kwa sababu ni sehemu ya mawazo yao, lakini nataka niwaambie ni kwa nini tuandamane siku ya kupiga kura? Kama tunataka kuandamana kwa sababu ya mambo ambayo kwetu ni sehemu ambayo tunaamini kwamba hatutendewi sawa, kwa nini tusichague siku tofauti na siku ya uchaguzi? Uchaguzi ambao umetengwa mabilioni ya fedha. Leo mnaona wagombea wetu wamepewa V8 0 kilomita. Ni gharama za serikali kwamba watu watembee, tuzungumze na wananchi na wananchi muamue tarehe 29. Alafu leo wanatokea wauni wachache wanatuambia tarehe 29 tuandamane. Kwa nini isiwe baada ya tarehe 29 au kabla ya tarehe 29? Hata mimi mtanipata ikiwa tarehe 30, tarehe 1 mtanipata. Hatuwezi kuandamana siku ambayo nchi imetenga wananchi waende kuchagua kiongozi wanaomtaka. Huu ni uhaini, huu ni uhalifu na hatupasi kuangalia macho. Tunahitaji tupaze sauti na tuseme. Tunataka nchi yetu tumalize uchaguzi salama. Tarehe 29 tupige kura, tuendelee na shughuli nyingine. Masuala ya maandamano tutafanya siku nyingine au tufanye kabla ya uchaguzi. Lakini ndugu zangu, tuulizane, tunaandamana kwa sababu ya nini? Leo mimi nimepata tabu sana. Kila mtu ananiambia bwana, vipi bwana, tarehe 29 maandamano, hakuna amani. Yani watu wana wasiwasi. Yani watu hawana amani. Yani mtu mwingine afika mbali zaidi anasema ikifika tarehe 27 nitanunua chakula cha kutosha nijifungie ndani. Yani azifu kama vile kuna vita tarehe 29. Nataka niwaambie, jeshi la polisi lipo kwa ajili yetu. Watu wa maandamano wapo kwa ajili yao, na sisi wananchi wengine wapo kwa ajili yetu. Twendeni tukapige kura tarehe 29 kwa amani kabisa, turudi tusubiri matokeo. Masuala ya uchaguzi, masuala ya maandamano, tutaandamana baada ya uchaguzi. Mimi siwapingi wanaopinga maandamano, wanaosema maandamano. Tuandamane baada ya uchaguzi, lakini waje wawaambie tunaandamana, tunadai nini? Tunaandamana ili iweje? Kiongozi wa maandamano ni nani? Tunaanzia wapi? Tunamaliza wapi? Lakini tunachoandamana iko hilo jambo tunalipeleka kwa nani? Mkiambua maneno hayo, nendeni mkaandamane. Lakini kama una passport, kukichafuka Dodoma, una uwezo wa kukimbia hata Kenya, nenda kaandamane. Kama una angalau pesa kidogo, kikichafuka Dodoma unaweza kukimbilia Dar es Salaam, nenda kaandamane. Kama una akiba hata ya kilo 2 ndani, kikichafuka utakoroga uji wewe na familia yako mtakunywa angalau kwa wiki moja, nenda kaandamane. Lakini kama hivyo vyote huna, maandamano sio sahihi kwa wakati huu. Ndugu zangu, mimi mwongeaji sana, lakini muda sio rafiki. Sasa ndugu zangu, tumewaletea Kingunge Ngombale Mwiru, tumewaletea wabunge, tumewaletea madiwani kama bidhaa ambazo mtakwenda kuamua ifikapo tarehe 29. Ndugu zangu, kwenye ilani ya chama cha wakulima tumeeleza vitu vingi. Leo tuko kwenye soko hili.
Ilani ya Chama cha Wakulima imeeleza kwamba tutajenga masoko ya mpakani kwa ajili ya kukuza uchumi na kuendeleza uchumi wa maeneo husika. Nitoe mfano, leo Dodoma tuna zao adimu la zabibu. Hakuna mkoa wote ambao utakwenda utapata zabibu isipokuwa Dodoma. Tukasema kwenye ilani yetu, mkituchagua Chama cha Wakulima, katika ule ujenzi wa masoko ya mpakani tutajenga soko kubwa la mpakani. Yaani tunazungumzia pale Gairo. Gairo ni mpaka wa kutoka Dodoma kuelekea Morogoro, au tutajenga pale maeneo ya Manyoni, Sikimchiku wapi pale, yaani mpaka wa kutoka Dodoma na Singida, au tutajenga mpaka wa Dodoma na Iringa. Tutaweka soko la mpakani pale, kwa maana ile bidhaa adimu, mtu akitoka Dar es Salaam aje Dodoma, mtu akitoka Mwanza aje Dodoma, mtu akitoka kokote aje Dodoma. Maana yake ni nini? Watu watazalisha pesa, bodaboda watapakia wafanyabiashara, mama ntilie watauza chakula, watu wataendesha shughuli zao, uchumi utakuwa. Hiyo ndio sera ya Chama cha Wakulima. Yako mengi, lakini kutokana na muda nitazungumza kwa uchache. Lakini Chama cha Wakulima ilani yake imeeleza kwamba mkichagua Chama cha Wakulima, swala la miundombinu ya maji safi na salama yatasambazwa kama ulivyosambazwa umeme wa TANESCO. Tunataka kila Mtanzania, kila kaya kuwe na utaratibu wa mabomba ya maji safi na salama, na hili linawezekana, sio propaganda. Tuliletewa magari ya kuchimba visima kwa ajili ya kuzuia ugonjwa wa COVID, tunakumbuka hapo. Tukaambiwa kwamba magari haya ni special kwa ajili ya kuchimba visima ili Watanzania wapate maji na tupambane na ugonjwa wa COVID. COVID imeondoka, magari yapo, tutayatumia hayo magari na mengine tutamshawishi Mheshimiwa Rais. Sisi ambao wabunge tutashinda, tutakuwa mawaziri, tutamshawishi Mheshimiwa Rais. Kumekuwa na maneno mengi kuhusu siasa. Wengine wanasema siasa ni uongo, wengine wanasema siasa ni ulaghai, wengine wanasema siasa ni ujanja ujanja. Siasa maana yake nini kwenye lugha nyingine? Siasa maana yake ni maisha ya kila siku yaliyotuzunguka. Kuna mwanafasihi mmoja aliwahi kutoa tafsiri ya siasa, akasema neno siasa limetoka kwenye lugha ya Kiarabu ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni usimamizi wa masuala ya mazingira yaliyotuzunguka. Ndiyo maana ya siasa. Yaani neno siasa lenyewe ukilitafsiri ni usimamizi wa mazingira ya maisha yaliyotuzunguka. Tunasema tunataka maji, ni siasa. Tunataka barabara, ni siasa. Tunataka soko, ni siasa. Ndiyo siasa yenyewe iliyotuzunguka. Tunataka haki, ni siasa. Tunataka sheria bora, ni siasa. Tunataka kiongozi bora.